Pamoja na nyinyi. Na wakati nilikuja hapa kuwatembelea kwa shughuli nyingi, tulianza pamoja na nyinyi pale nyuma. Hii barabara ambayo tumetengeneza hapa tulianza kuitengeneza 2014, na nakumbuka vile huyu mtu wa kutoka China ameleta picha ambayo nilikuja kuanzisha hiyo barabara miaka iliyopita karibu 7. Hii barabara tumejenga sasa kutoka kule Kainuk mbele yake. Ile bridge ilikuja ikatusumbua ikavunjika, nikarudi hapa tena, tukakuja tukaweka karibu bilioni 1.5 tukatengeneza bridge ya Kainuk. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara tumetengeneza, mumesikia mbunge wa Daniel huyu mbunge wetu Nanok wa kule Lokichogio ama Turkana West akisema imebakia tu kilomita 11 peke yake ndio tuweze kufikisha hii barabara Nadapal ama Nakadok huko karibu mwisho. Na mbali na kujenga hii barabara, vile vile tumepeleka barabara nusu imeenda mpaka Amosing. Tunataka tuipeleke mpaka iungane vile mbunge wa East na South wamesema, mpaka tuiunganishe na Baringo. Hiyo barabara vile vile tumeweka fiber optic cable kutoka Eldoret kwa hiyo barabara mzima. In fact, hapa Lodwar ndio we have among the best fiber connections anywhere in Kenya kwa sababu ya ujenzi wa hiyo barabara. Tulikuja hapa vile vile, hatukukuwa na vifaa katika hospitali yenu hapa Lodwar. Tukaweka equipment ya karibu milioni 400 ndio tupate facilities ya kusaidia nyinyi kwa mambo ya magonjwa. Tukaweka vifaa ingine kule Lopiding, kule Lokichogio. Hapa Lodwar ama Turkana mulikuwa na stima watu 2,000 peke yake 2014. Leo mimi nafurahi watu 20,000 wako na stima hapa. Lakini kuna vile viongozi wameniuliza na nitawajibu. Ile mnataka mambo ya maendeleo kutoka mahali tumefikisha na vile mnataka tupeleke iende mbele. Kwa hivyo watu wa Turkana, mimi nasimama leo mbele yenu. Nilikuja nikaomba kura zenu mkanipatia. Mimi nasema jameni, watu wa Lodwar na watu wa Turkana, asante sana kwa kura zenu. Hizo kura zenu ndio imenipitisha nikawa rais wa Kenya. Asanteni sana. Najua saa zingine mnajiuliza maswali, hiyo kura ilikuwa chache, lakini huyu mtu alipita namna gani? Kura zenu ilikuwa chache, lakini maombi ilikuwa nyingi, ndio nikapita, si ndio? Si mnajua kuna Mungu pia anapanga maneno. So kwa zile kura mlinipatia, mimi nasema asante sana jameni. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Turkana ya kwamba mimi nitafanya kazi na viongozi wenu wale mumewachagua, kama ni MCAs, wabunge, gavana wenu, senator wenu, mimi nitafanya kazi pamoja na wao kwa manufaa ya maendeleo ya watu wa Turkana County. Na vile hawa viongozi wenyewe wameamua kufanya kazi kwa pamoja, mimi nawapongeza viongozi wa Turkana kwa kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie vile mumeungana, vile mumesema mtafanya kazi pamoja, na mimi nitafanya kazi pamoja na nyinyi, tuinue Turkana na tupeleke Kenya mbele. Tunaelewana jameni, watu wa Turkana?
Na ndio nimefika.